Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, bwana mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa. Bwana, leo hii nataka nikuletee hii hapa, ambapo hii hapa bwana inahusiana na kidesign kwa sasa hivi. Ukiwa kama ni mfuatiliaji sana wa media, ni kwamba kama vile watangazaji wengi sana mashuhuri wanakimbilia WCB, wanakimbilia Wasafi. Yep. Hapo namaanisha nini? Ni kwamba ukitazama kwa sasa hivi ni kwamba mmoja kati ya watangazaji ambao ni mashuhuri sana katika utangazaji wa habari hususan za michezo, hapo namzungumzia Maulid Baraka wa Kitenge, ni kwamba ameenda kwa sasa hivi anafanya kazi kule Wasafi. Lakini pia vile vile kuna mtangazaji mwingine tena na yeye pia alikuwa ni mtangazaji mashuhuri sana, na yeye pia amehamia Wasafi. Ya tukianza na issue ya Maulid ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba juzi tu Maulid alitangazwa kama mtangazaji mpya wa kipindi ambacho kitakuwa kinarushwa pale Wasafi FM, na pia vile vile hicho kipindi kinakwenda kwa jina la Sports Arena, na atakuwepo na watangazaji wenzie kibao ambao pia vile vile wako vizuri, wana experience kubwa na wamefanya kazi hiyo ya utangazaji kwa muda mrefu sana, hususan katika hiyo sekta ya michezo kama vile wakina Edo Kumwembe. So Maulid ametoka EFM na amehamia pale. Hiyo inasemekana kwamba ni baada tu ya kumaliza mkataba wake ambao ameandikishwa au ambao alikuwa amesaini pale EFM. Baada tu ya kuisha, basi moja kwa moja Maulid akadondoka kule Wasafini. Na pia vile vile baada ya kwenda kule kwamba mapokezi nadhani unafahamu kabisa alikuwa ni makubwa mno, kiasi kwamba Maulid alitua pale katika headquarters Wasafi headquarters akiwa ametua pale akiwa na helicopter, yani chopper, nazungumzia ile helicopter, akiwa yeye na baadhi ya watangazaji wenzie ambao watashirikiana nao katika kipindi hicho. Sasa ukiachana na hilo basi, kama haitoshi Maulid kuhamia Wasafi, hivi karibuni ni kwamba mtangazaji mwingine tena kutoka East Africa Radio na East Africa Television, ambapo yeye alikuwa anafanya kazi hapo, huyo mtangazaji mwingine sasa ambaye yeye alikuwa ni mtangazaji wa East Africa Radio na East Africa Television, ambapo amefanya kazi hapo kwa zaidi ya miaka 6. Hapa namzungumzia Bwana Hilary Daudi, almaarufu kama Ndimu au Zembwela. Ni kwamba Zembwela naye pia amehamia rasmi katika kituo hicho na kujiunga. Hapa nazungumzia kwamba amehamia katika kituo cha Wasafi na kujiunga na kituo, amehamia katika kituo hicho cha WASAFI Media kinachomiliki Wasafi FM na Wasafi TV. Ni kwamba Zembwela yeye alikuwa kama anatangaza kipindi fulani hivi kinachofahamika kwa jina la Super Mix cha East Africa Radio pamoja na kipindi cha Uswazi cha East Africa Television, na pia vile vile ameanza kuonekana na kusikika siku ya leo kupitia Wasafi FM na Wasafi TV katika kipindi cha uchambuzi wa magazeti akiwa pamoja na Maulid Baraka wa Kitenge ambaye alikuwa wiki iliyopita tu ametokea katika kituo kingine cha redio cha EFM. Yani Maulid yeye alitokea EFM, lakini pia vile vile bwana Zembwela naye pia alikuwa East Africa Radio na East Africa Television, ambapo yeye Zembwela alikuwa akitangaza katika kipindi cha East Africa Radio kinachofahamika kwa jina la Super Mix, na pia vile vile katika East Africa Television alikuwa anatangaza, ni host wa kipindi cha Uswazi. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu Zembwela kupitia vipindi hivyo viwili vya Super Mix katika redio ya East Africa na pia vile vile kipindi hicho cha Uswazi katika television ya EATV, yani East Africa Television. So ni kwamba WASAFI Media inayomilikiwa na msanii Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz, ipo katika mkakati wa kujiimarisha na kuanzisha vipindi bora zaidi kwa masaa 24 kuanzia wiki ijayo, huku tayari baadhi ya vipindi vikiwemo kama vile Sports Arena, Sports Court na Block 89 vikiwa vimeanza kuruka na kujipatia mashabiki wengi sana wa kutosha. Sasa ni kwamba taarifa kutoka WASAFI Media zinaeleza kuwa majina makubwa zaidi katika tasnia ya habari na utangazaji yanatarajiwa kutangazwa kujiunga na kituo hicho kuanzia siku ya Jumatano mpaka Jumapili hii hapa, ambapo wakati vipindi vyote vikitarajiwa kuanza kuruka kuanzia Jumatatu ijayo. Nadhani bila shaka unafahamu kabisa kwamba Siku zote hizi wanasema kwamba kuanzisha media ni kwamba sio kitu kidogo, ni kitu kizito sana. Kwa hiyo WCB wamechukulia hilo swala uzito kwa kuamua kuwaajiri au kuwaweka karibu au kufanya kazi na watu ambao ni wakongwe, wazoefu na watu ambao wana uwezo mkubwa sana katika sekta hiyo ya utangazaji. Hapa nazungumzia wale malejendari, yani kama hao wakina Maulid Kitenge katika sekta ya michezo. Nadhani almost Tanzania nzima inamfahamu Maulid Kitenge ni nani katika sekta hiyo ya michezo. So na pia vile vile ni kwamba kumeahidiwa kwamba ndani ya wiki hii mpaka Jumapili kutakuwepo na majina mengine makubwa sana katika sekta hiyo ya utangazaji, ambapo watakuwa wanakabidhiwa vipindi, kwa sababu kwa sasa hivi pale WCB, yani nazungumzia Wasafi Television na Wasafi FM, wameamua sasa kuanzisha programu ambazo zitakuwa zina run 24 hours, yani ni matangazo ya masaa 24. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa na mlolongo wa vipindi mbalimbali. Kwa hiyo kwa wale vijana ambao wana vipaji vya utangazaji na pia vile vile ambao wanajiamini kwamba wanaweza kufanya hivyo, basi unaweza ukapata channel pale ukapata nafasi ya kutangaza. So kama wewe pia una connection yoyote ile bwana, hebu nipigie simu na mimi ni follow Instagram pale, kama na mimi pia naweza nikapata kazi mitaa ile pale ya WCB. So baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari ni kwamba wameingiwa na hofu kubwa ya kupoteza watangazaji wao mahiri katika usajili mkubwa ambao unaendelea kufanyika mpaka hivi sasa na kituo hicho cha Wasafi Media, huku wananchi wengi wakiwa na kiu ya kuona ubora wa vipindi vya kituo hicho. So hiyo ndo habari ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ni kwamba kila unapoangalia, kila unapogeuka ni kwamba yani wale watangazaji sasa hivi wengi sana wanaingia wanapata kazi pale WCB. Kwa hiyo WCB kwa sasa hivi bwana inachukua watangazaji kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo baadhi ya wamiliki wa media wamekuwa na wasiwasi wakihofia kwamba wale watangazaji wao mashuhuri bwana wanaweza wakachukuliwa na timu ya Wasafi Classic Baby. So hiyo ndo habari ambayo ina trend sana kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ni watu wengi sana wamekuwa wametulia na kusikilizia kwamba je, nani ataenda wapi na nani anaenda wapi na nani atabaki katika media ambayo anayotangaza kwa sasa hivi au ataenda katika media ya Wasafi FM au Wasafi Television. Kwa hiyo hivi karibuni tu ni kwamba kuanzia Jumatatu ndio officially Wasafi wataanza kurusha vipindi vyao hewani kwa muda wa masaa 24, yani ndo officially kwamba ratiba ya vipindi ndo itakuwa inatangazwa hapo rasmi. Lakini kwa muda huu hapa mpaka Jumapili uzidi kutega sikio ujue kwamba ni mtangazaji gani tena ametoka katika media fulani na kuingia pale Wasafi Classic Baby. So kitu kingine ni kwamba hapa nataka nizungumzie tena issue nyingine ambayo ina trend kidogo, ni kwamba inazungumzia hapa, nazungumzia Baraza la Sanaa la Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa. Nazungumzia BASATA. Ni kwamba BASATA bwana wametoa pongezi za dhati kwa wasanii kama vile Nandy, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kwa ushindi wa tuzo za Africa Entertainment Awards USA 2019 ambazo zinafahamika kwa kifupi cha AEA USA na kuiletea taifa la Tanzania heshima kubwa. Taarifa iliyotolewa na BASATA imeeleza kuwa hii ni ishara ya kwamba wasanii hao wanakubalika ndani na nje ya Tanzania. Hivyo basi ushindi huo umekuwa ni fursa ya kutanua wigo wa kazi zao na pia vile vile kuingia katika soko la kimataifa zaidi. Diamond Platnumz yeye ameshinda tunzo ya African Entertainment Award USA, yani AEA USA kwenye kipengele cha Best Collaboration Award kupitia wimbo wake wa Baila, na pia vile vile huku msanii mwingine kutokea pande hizo hizo za WCB Rayvanny na yeye pia pamoja na Nandy wote wameshinda katika vipengele vya Best Male and Best Female in East and South Africa. Na pia vile vile bila kumsahau basi mtangazaji wa kituo cha Times FM, hapa namzungumzia Lil Ommy, na yeye pia ameshinda tuzo ya Best Host, yani mtangazaji bora wa Afrika, huku Babu Tale akichukua tuzo ya meneja bora wa msanii barani Afrika. Hapa namzungumzia meneja wa Diamond Platnumz, Babu Tale, yeye ndo amechukua tuzo ya meneja bora wa wasanii Afrika. So ni tuzo tatu zimekwenda WCB, moja kwa Nandy na moja imekwenda Times FM kwa Lil Ommy. Lakini in general ni kwamba Tanzania imechukua tuzo 5, wao watu watano wamewakilisha vizuri kabisa bara la Afrika, upande huu wa East Africa na Tanzania yenyewe. So that's it, hicho ndio kitu ambacho kimehappen na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, ni kwamba wameona mchango huo na kuwapa pongezi wasanii hao. Na wewe pia ukiwa kama mdau, dondosha kwanza maoni hapo katika comment section. Unadhania kwa nini watangazaji wengi wanasogea pale au wanachukuliwa na Wasafi? Kwa nini watangazaji wengi wanaenda kufanya kazi Wasafi kwa sasa hivi? Na unahisi mtangazaji yupi tena ataingia pale, mtangazaji yupi maarufu ataingia pale Wasafi FM au Wasafi TV? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, unaweza ukanifollow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana. Your boys out.